Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma, mmoja kati ya wadau ambao wapo katika game ya mziki kwa muda mrefu sana. Sasa Ostaz Juma na Musoma bwana, this time around ameamua azungumze kuhusiana na swala zima la kuna mchongo hapo umehappen bwana. Kwanza kabisa leo ikiwa kama siku ya Idi, amewatakia sikukuu njema kwa baadhi ya wasanii ambao yeye anawakubali ikiwemo Harmonize, lakini pia vile vile ametoa lai au amewaasa na kuwasihi vijana wengine wa Kiislamu ambao wanaonekana kama vile wanaenda kwa mtumishi ambaye anafahamika kwa jina la Geodevi. Huyu ni mchungaji aliyopo kule Arusha. Sasa vijana wengi tu wa Kiislamu ambao wapo katika game ya muziki wa Bongo Flava na pia vile vile katika game ya comedy sana sana wamekuwa wakienda kule, ni Waislamu lakini wanaenda kanisani na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yeye Ostaz Juma alikuwa na mambo kadhaa ya kuyazungumza kuhusiana na swala hilo. Lakini kabla ya yote nataka kwanza umsikilize hapa jinsi alivyokuwa anazungumzia sikukuu hii ya Idi na kumtakia kila laheri na kuwatakia kila laheri baadhi ya wasanii ikiwemo Harmonize. Tuko naye hapo Ostaz Juma na Musoma.
Yo, nawapa Idi Mbaraka wasanii wa Tanzania, nikianza na Harmonize. Harmonize msanii bora East Africa na Africa. Idi Mbaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Dynamo, msanii ambaye ameshachuzika. Msanii ambaye ameshachuzika katika mambo ya Bongo Flava, msanii ambaye sasa hivi hafanyi vizuri. Dynamo, Idi Mbaraka. Chukiranga, Chukiranga, Idi Mbaraka. Lakini nimesikitika sana kwa picha ambazo umeposti leo, ukiwa tumbo liko wazi, kichwa wazi, mikono wazi, alafu unasema eti Idi Mbaraka, mtoto wa Kiislamu kabisa wa Kizanzibari, umeposti picha tumbo liko wazi, mikono iko wazi, kichwa kiko wazi, na umetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ukitufundisha maadili na mambo mazuri katika nini, katika ya kufanya. Sasa wewe sijui umejifunza nini katika Ramadhani, unatoka umeposti picha tumbo liko wazi, mikono wazi, kichwa wazi, eti Idi Mbaraka. Tampe Idi Mbaraka Dynamo, sio sisi. Haya, Marioo. Marioo ni mtoto wa Kiislamu ambaye nafikiri anaitwa Omari nani, sio Omari nani, ni msanii. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiona picha za wasichana ambao sasa hivi anadate nao. Sio msichana anayedate naye, wasichana anayedate nao. Maana mama akidate na msanii, mtoto pia anaenda kule kule. Mtoto akidate na msanii, mama pia anaenda kule kule. Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa nao ama wawakilishana sijui na nini, yani mapicha machafu machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Marioo hukuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi Waislamu sasa hivi lazima tuwe na msimamo, tuwasapoti wasanii ambao ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa na maadili mazuri. Wakiudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tuwatupilie mbali. Waislamu tuwe na mshikamano. Wasanii kama hawa hawatakiwi kupewa sapoti ya aina yoyote. Wewe huwezi kuwa ni Muislamu unaitwa Omari alafu mwezi wa Ramadhani uko na Paula. Mara sio umeenda Zanzibar eti unatafuta trend, unatafuta trending. Yaani Mungu akikupa riziki ifanyie vizuri. Sio ile riziki ikusaidie kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Marioo umezingua sana mwanangu. Kwa na waomba na nawashauri Waislamu, watoto wa Kiislamu, wasichana na wavulana wote ambao wanapenda mambo ya burudani, msanii anapozingua kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi mzingueni, msimsapoti, msiposti nyimbo zake wala msisikilize nyimbo zake. Wewe Marioo mtoto wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani kabisa unaposti picha huko na Paula, wale kina Paula sio Waislamu wale. Wewe ni Muislamu utoa Omari. Ili mradi tu uonekane tu uko na Paula. Kwa hiyo ulishindwa kuvumilia mwezi mmoja tu, siku 30 zipite. Marioo, wewe siwezi kukupata Idi Mbaraka yangu bwana. Siwezi kupata Idi Mbaraka yangu. Waislamu watoto wasanii wale ambao ikifika mwezi mtukufu basi na yale mambo mabaya wanayawacha. Wanaficha, wanaonyesha nidhamu kama kina Alikiba. Kama kina Alikiba, sio wengine wanaenda kuombewa kwa mapasta, sio wanaenda kuombewa. Yaani watu wanadata, maisha yanakuwa ni magumu mpaka wanachanganyikiwa, wajue wakimbilie wapi.
Mara ng'ombe wa huku, mara huku. Hayo ndio maneno yangu kwa siku ya leo, siku ya Idi. Naomba niwafikishie wasanii kwamba Marioo kazingua, tena kazingua sana. Kwa hiyo kama wewe kweli unamuogopa Mwenyezi Mungu, unampenda Mwenyezi Mungu, msanii anayezingua kwa Mungu na nyie mzingueni, msimpe support mtu kama huyo. Yeah. Yo. Yo.
Ya, baada ya hapo aliposti pia, kama umesikia hapo, naona kama vile amemkandia Zuchu kwamba kichwa kilikuwa kiko wazi, lakini pia vile vile tumbo lilikuwa wazi, alafu akawa anawawishi watu Idi Mbaraka, kitu ambacho watu kidogo wamekerwa nacho kwa namna moja au nyingine, na yeye pia hajakipenda. Lakini kitu kingine ambacho kimehappen ni kwamba Ustaz Juma bwana amezungumzia pia kuhusiana na vijana wa Kiislamu ambao wanajihusisha na mambo ya kwenda kwa Geodevi huko Arusha kwa lengo tu kwa sababu Geodevi anawagawia hela. Hilo pia nalo amelizungumzia, nataka hapa umsikilize vile vile.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Lakini ninachotaka kusema kwa vijana wengi waliopotea na wasanii ambao wana dhiki ya maisha, wana shida zao za kimaisha, kwa sababu ya shida zao za kimaisha na kwa sababu ya dhiki zao wanaenda kujidhalilisha kwa mtu anayedanganya, kwa mtu anayejiita kwamba ni nabii Devi, si ndio Devi, ndio Devi. Katika imani yetu ya Uislamu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khatamun nabiyyin, yeye ndiye mwisho wa mitume, ndio ameishilizia mitume wote. Hakuna mitume itakayokuja tena, hakuna mtume tena wa mwisho. Sasa katika imani yetu ya Uislamu, yoyote atakayeamini kwamba Jodevi ni nabii, mtu huyu amekuwa ni kafiri. Akaamini kutoka ndani ya moyo wake, akajidhalilisha kwenda kujidhalilisha kwenye kanisa lake, ili mradi tu apewe bahasha, apewe pesa, basi mtu huyu amekuwa kafir, si Muislamu tena. Ili arudi katika Uislamu ni sharti aseme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huo ndio Uislamu. Hakuna mtume jamani, hawa wote wanaojiita mitume ni waongo. Hakuna mtume, hakuna nabii sasa hivi. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Kilichobaki ni kiyama, tusubiri kiyama tu basi. Ndio maana umeona mambo yamekuwa ni mabaya sasa hivi. Mitume wanajiita mitume, wanatembea uchi, wanawake eti kuna wanawake pia wanajiita mitume, wamevaa vimini, wanaweka mawigi, wanaweka madawa makarikiti kichwani, ndio wanajiita mitume. Mtu anatembea na majanaba anasema mtume. Kwa jamani, wasanii wa Kiislamu, wasanii ambao ni Waislamu walioenda kwa Jodevi wakaenda kuungama, wakaitikadi ndani ya moyo wao kama huyu ni mtume, ndani ya moyo wake akaamini kabisa kwamba huyu kweli ni mtume, huyo mtu amekuwa ni kafiri. Lakini ikiwa amedanganya danganya tu, amedanganya danganya, lakini ndani ya moyo wake anajua kama si mtume, huyu ni muongo. Haya mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Anakuwa ni mnafiki kwa Jodevi. Yaani huyu anakuwa ni mnafiki kwa Jodevi na wengineo. Kwa hiyo tujiepushe sana kumwamini mtu kama huyu kama ni mtume. Tujiepushe, tujiepushe, tujiepushe. Shida na dhiki, hiyo pesa utakayopewa utakula siku mbili tatu imekwisha, alafu kwa Mwenyezi Mungu umejisababishia laana kubwa sana. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haya ndio machache ambayo nimeamua kuyafikisha siku ya leo kwa ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu na wengine wanaoishi huko Scotland, kina Mama Mia wafikishe ujumbe huu kwa watu wa Scotland, kina Suka Athmani Suka, Suka Athmani Suka sasa hivi amekuwa ni raia wa Marekani, anaishi Amerika, ni Muislamu mzuri, anafanya ibada alhamdulillah. Huyu Suka ni Muislamu mzuri tu alhamdulillah, alikuwa katika mambo ya industry ya music, amefanya kazi Clouds, amesaidia wasanii wengi sana mpaka kina Dynamo hao amewasaidia.